Na mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana ndani ya channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nimekutana hapa na shabiki wa Young Africans, tunaenda kuangazia masuala ya kandanda, lakini kubwa ambalo tunaenda kulizungumzia hivi sasa ni kuhusiana na mchezo wa mnyama Simba dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao unaenda kupigwa dakika chache sana zijazo ndani ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na kwa ujumla tutaenda kujua mbivu na mbichi kuelekea kwenye mchezo huo. Bwana, mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu bwana.
Bwana, mchezo wa leo ni Simba dhidi ya Coastal Union na bila shaka mchezo huu Simba pengine wanatamani kurejea katika nafasi ya pili ambapo Azam siku ya jana waliweza kushinda dhidi ya Singida Black Stars magoli 2-1 na wameweza kupanda nafasi ya pili. Sasa Simba leo bila shaka wanatafuta alama tatu ili waweze kurejea katika nafasi yao. Mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union unauonaje?
Mchezo utakuwa ni mzuri, sio mbaya, lakini mchezo wa leo Simba hawezi kukaa akasema leo nipoteze. Simba leo hawezi kupoteza mchezo. Kwa leo Simba hawezi kupoteza mchezo kutokana na Simba anapotaka sasa hivi anawania ubingwa. Na kama Simba anawania ubingwa sisi tushapoteza. Sawa, mpaka sasa hivi sisi yeye ana mechi moja. Sawa, mkononi. Sisi tumemaliza mechi zetu, tuna point, tumemzidi pointi 4. Leo Simba akishinda tunamzidi pointi 1. Anakaa nafasi yake ile ile ya pili. Kwa hiyo Simba leo hawezi kupoteza mchezo wowote. Unaokuja wowote Simba hawezi kupoteza. Hata mchezo unaokuja una Azam, Simba hawezi kupoteza.
Mnyama Simba unampa nafasi ya kupata matokeo.
Leo Simba anashinda tena goli nyingi, sio moja wala mbili. Alafu pili ninachokuambia mimi kutokana na Simba sasa hivi wamesajili wale wachezaji watatu.
Ah bwana.
Sawa. Simba amekuja kuja kuchakachua. Sio Simba ile tunaijua sisi, ilikuwa Simba chovu. Sasa hivi Simba iko more fire.
Unamzungumzia Kratos Chama? Unamzungumzia Chama?
Namzungumzia
Chama Kratos.
Clatous Chama yupo karudi kwenye ubora wake na kuna wengine watatu wameongezwa.
Hapo na Anicet Oura, Libasse Gueye na Ino Leomba. Ndio hao unaozungumzia watatu.
Nazungumzia mimi watatu hao. Wapo kwenye ubora wao na wale sasa hivi wamekuja kuonyesha na Simba inaonekana kwenye ubora kutokana na wale. Sawa. Na Mpanzu mwenyewe vile vile karudi kiwango. Au hujamuona Mpanzu mechi zake zocheza za mwisho?
Naonekana amerudi bwana.
Mpanzu amerudi kiwango na Simba ameona kweli mchezaji wetu karudi kiwango, wamemuongeza mkataba miaka 2. Kwa hiyo Simba hawezi kupoteza. Na wanataka ubingwa kiufupi.
Simba hawezi kupoteza. Wanataka ubingwa. Labda kwa upande wako ukiangalia namna ambavyo Coastal Union wanapocheza na mnyama Simba wanaonekana kama wanakuwa na ubabe ubabe fulani hivi kwenye mechi zao. Ileo ule ubabe tutegemee?
Ubabe utakuwepo lakini watafungwa. Wale wanaingia kwa kupaniki mechi. Simba ataingia kwa kurelax mechi. Kwa hiyo lazima wafungwe. Lazima wafungwe. Alafu Coast ni timu ndogo. Simba ni timu kubwa. Unapoenda kucheza na Coast na Simba unaangalia tu bahati mbaya inatokea. Lakini Coast kumfunga Simba sio yani kwa kusema mimi naenda kumfunga Simba kama Coast Union. Mimi shabiki nasema naenda kumfunga Simba, sio kweli. Ile inakuwa bahati nasibu. Simba ni timu kubwa.
Simba timu kubwa. Ile inatokea tu.
Inatokea bahati mbaya.
Kwamba Simba kapoteza.
Kama Simba kapoteza.
Bana, kuna taarifa ambazo zinaendelea kuzagaa kuhusiana na basi la Simba ambalo linaelezwa kwamba tayari liko njiani na mwekezaji wao ama mdhamini wao Jailut analeta basi la Simba. Bana, taarifa unaizungumziaje?
Hiyo taarifa siwezi kuizungumzia wala siwezi kuikubali wala kuikataa. Mimi mpaka nione. Mimi kama shabiki wa Yanga Africa mpaka nione.
Mpaka uone.
Nilione basi hilo hapo limekuja Jeruti kweli kaleta. Lakini viongozi wengi wanakuwa waongo.
Wanadanganya.
Wanadanganya. Wanaongelea kitu afu kakifanyiki. Kwa hiyo mimi nione basi hilo hapo. Bana kweli basi la Simba hilo hapo. Mimi nitathibitisha kweli Simba amelitoa basi la Jeruti. Lakini sijaliona basi nitasema basi linakuja. Mpaka nilione.
Mpaka ulione kwa macho yako.
Kwa macho yangu mawili.
Ndio utawapongeza Simba.
Bana basi ndio hili.
Lakini kwa hizi taarifa ambazo zinazagaa huwezi kuziamini.
Siwezi kuziamini hata siku moja. Viongozi wengi waongo.
Ha?
Alafu hizi timu zetu mbili hizi propaganda nyingi.
Propaganda vipi sasa tunazungumzia?
Yaani nielewe. Yaani tunaweza tukaambiwa bwana, tuliambiwa uwanja unajengwa Jangwani.
Tulisikia zile taarifa.
Uwanja umejengwa.
Na hati ilitolewa.
Hati ilitolewa, uwanja umejengwa.
Pengine taratibu zinaendelea.
Hamna utaratibu wote. Tuliambiwa uwanja unajengwa Bunju. Bunju kuna uwanja wa nani wa Simba? Sports Club.
Simba na uwanja wa mazoezi kule.
Sasa uwanja wa mazoezi ndo nini? Sisi na Azam nani alianza?
Mmeanza nyie. Mmeanza nyie.
Sasa kwa nini Azam wawe na uwanja sisi sio na uwanja? Hizi timu ni propaganda, uongo mwingi. Sawa. Alafu vile vile kufungwa hatupendi. Tukifungwa tu basi nongwa.
Nongwa.
Kiongozi huyu hafai. Anapigwa makofi maneno nani kiongozi wetu nani wa Simba? Nani huyu nani?
Murtaza Mangungu.
Mangungu sikachezea makofi.
Kisa timu kupoteza.
Kisa kupoteza kachezea makofi.
Kwani kiongozi timu ikifungwa anapewa yeye lawama? Kwanza yeye anacheza uwanjani?
Kiongozi yeye hachezi uwanjani, lakini kiongozi yeye ndio kila kitu namba moja. Kwa hiyo lazima yeye kiongozi awe mfano wa watu wengine na asisitize. Jamani, tunakwenda kucheza. Tukacheze vizuri. Tukifungwa hii lawama lazima zitaanza kuangukia kwangu, mimi ndo mwenyekiti. Lazima asisitize hivyo.
Na kwa upande wako wewe unaona bingwa ni nani msimu huu wa ligi kuu?
Msimu huu bwana, mimi sija, yani katika mabingwa kwa watatu. Msimu huu mabingwa kwa watatu. Yupo Azam, yupo Yanga, yupo Simba. Kila mtu anania ubingwa. Kwa hiyo hapa mimi sijajua mpaka sasa ubingwa nani. Hawezi kusema
Hao watatu wanawania ubingwa.
Wote wanawania ubingwa.
Lakini katika ile top 4 ambapo timu zitakazomaliza nafasi 4 za juu, unaziona zipi ambazo zitamaliza nafasi 4 za juu?
Hapo Simba, Azam, Yanga na Singida.
Simba,
Yanga, Azam na Singida.
Simba, Yanga, Azam na Singida. Ndio timu nne hizi ambazo wewe unazipa nafasi zimalize top 4.
Ndio hizo zitamaliza.
JKT Tanzania vipi?
JKT Tanzania haiwezi kumaliza top 4. Bado. Ile ni nani wanasemaga nini, nguvu ya soda.
Nguvu ya soda.
Ile ni nguvu ya soda.
Lakini kama anakuja juu hivi.
Kweli wanakuja juu, lakini ile ni nguvu ya soda.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hawawezi wakamaliza top 4 JKT Tanzania.
Hawamalizi.
Kwa pale Simba, wewe kama shabiki wa Young Africans, mchezaji gani ambaye unamhofia sana mnapo kutana kwenye mechi zenu?
Ile seti ya Ula.
Anicet Oura. Kwa nini Anicet Oura?
Anicet Oura ni mchezaji mmoja. Kwanza sio mchezaji anaokaa kwenye profession moja. Ni mtu mmoja anaosafa. Anakaa kila nafasi. Na mpira unapomfikia. Sawa? Hata kama unacheza naye, usitaki kwanza yeye aanze ku control mpira kabla ya wewe. Akisha control mpira lazima kusumbue sana. Kwa hiyo yule anatakiwa ukae naye, asiguse mpira kabisa. Ili ucheze naye vizuri. Akigusa mpira lazima akusumbue.
Kwa kigusa tu lazima iwe.
Lazima akusumbue.
Kwa nyinyi ndio mnamuogopa sana Anicet Oura. Lakini kwa kiwango cha hivi sasa cha Simba nyinyi mnakionaje kadri ambavyo mechi zao ambazo wanacheza Simba mnaionaje hivi sasa?
Simba iko vizuri. Iko vizuri, Mofa inafanya vizuri. Sawa. Yaani haijapoteza, kiufupi sasa hivi inapambana. Simba inapambana, sio Simba kama ile Simba ya mwanzo. Simba inapambana. Na kama kupambana watapambana, wanapopambana wanaweza wakachukua ubingwa.
Manake
siwezi kuwa nani kuwakatalia, wanaweza wakachukua ubingwa.
Manake sasa hivi kwenye mbio za ubingwa nyinyi mnaanza kuiangalia Simba kama mshindani.
Simba mshindani.
So kama msimu uliopita.
Hamna. Msimu uliopita sisi tulisema tu Yanga Afrika sisi tunachukua ubingwa. Msimu uliopita tulisema tu Yanga sisi tunachukua ubingwa. Hakuna kutuzuia, lakini sasa hivi tunaona kidogo sisi nafasi ya pili huko inaweza ikaturudia.
Inaweza kurudia.
Yaani tusipopambana nafasi ya pili inaweza kuturudia sasa hivi.
Bwana, neno lako ambalo natamani kuliacha kwa mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union. Unaambia ujumbe gani mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba mimi naomba watulie. Timu yao ni nzuri. Matokeo yanatokea uwanjani. Mpira dakika 90. Sawa, wavumilie. Wanachokitaka kitafanyika na matokeo yatafanyika na mambo mengine yote yataenda, na Simba iko vizuri. Yaani labda kupoteza ni bahati mbaya tu, lakini Simba ni mofa na inaweza kushinda mechi ya leo na ikakaa kwenye nafasi nzuri na nafasi yake ya pili.
Bwana, mimi nakushukuru sana, kutakia kila la heri.
Nashukuru sana.